Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Katika toleo lililopita tulishia pale ambapo Hassan alikuwa amepigiwa simu na mama yake Nasra kuwa anahitaji afike, kuna jambo anahitaji kuzungumza naye, na katika dakika za mwisho kabisa akawa amemtafuta dalali ambaye akawa amemwachia jukumu la kumtafutia nyumba, na kisha akashika njia kuelekea Kibaha kwa ajili ya kukutana na mama yake Nasra. Tuendelee. Hassan alipofika Kibaha akakuta nyumbani kwa kina Nasra kukiwa kumetulia mno, mpaka ikamtisha, tofauti na ilivyokuwa desturi kumkuta mama yake na Nasra akiwa anahangaika na kazi ndogo ndogo za nyumbani kama ilivyo kawaida kwa wastaafu wengi. Hassan akafika na kupiga hodi ikiwa ni majira ya jioni yapata saa 10 hivi na madakika. Alipopiga hodi, mama yake Nasra akaitikia japo kwa sauti ya chini sana, karibu. Hassan akaitikia asante mama, huku akitoa viatu vyake na kuingia ndani. Alipoingia akamkuta mama yake Nasra akiwa sebuleni akiwa amelala kwenye mkeka. Pembeni alikuwepo Amir. Hassan akamsalimia mama yake na Nasra na kukaa. Mama yake na Nasra naye akakaa kwa tabu sana, huku Hassan alikuwa akimzingatia mama yake na Nasra ambaye alikuwa akimtazama. Haikuacha shaka kuwa hali yake ya kiafya haikuwa nzuri kabisa. Hujambo mwanangu Hassan? Mama Nasra akamsalimia. Sijambo mama, shikamoo. Hassan akamsalimia tena mama yake na Nasra huku akiwa ameduaa hali aliyokuwa nayo mama yake na Nasra. Akashindwa kujizuia kushangaa, mama Nasra alikuwa amedhoofu mno. Ah, mwanangu, kama unavyoona sisi tupo, japo afya nazo zimekuwa changamoto kidogo, uzee huu. Mama Nasra akaongea huku akishikashika miguu yake. Ah, naona kweli umedhoofu mama, pole sana mama yangu, unasumbuliwa na nini? Hassan akatupa swali kwa mama yake na Nasra ambaye ni mkwe wake. Uzee huu mwanangu, nasumbuliwa na presha tu na miguu inaniuma, lakini ukifika wakati wa usiku silali kabisa, nahisi inawaka moto na inaniwasha sana. Mama Nasra alikuwa akiongea huku akimtazama Hassan. Ah, pole sana mama. Hassan akampa pole mama yake na Nasra ambaye akaitikia na kumuuliza swali Hassan, swali ambalo likamkumbusha tena machungu yake. Mwanangu Hassan, nimekuita hapa na jambo moja muhimu. Nataka kujua kama una taarifa zozote za mwenzio Nasra, yaani toka uliponikabidhi mtoto ule wakati hajawahi kufika hapa wala hata kupiga hata simu. Najiuliza sijui yupo hai huko aliko mwanangu. Isitoshe mimi mama yake naumwa kwa sasa, afya yangu kama unavyoiona, sina kazi yoyote. Haya sasa ndo hivyo, alikuumiza na kunitia aibu mimi pia. Mbaya zaidi, hata huyu baba wa mtoto simjui, angalau alete hata sabuni ya mtoto tu, naye yupo kimya. Mama Nasra alikuwa akiongea huku akitia huruma mno. Hassan akaangusha chozi fupi, akaumia mno kugundua kuwa kumbe hata mama yake mzazi tu Nasra alikuwa hawasiliani naye wala kumsaidia lolote lile. Wakati huo tayari anaishi na baba wa mtoto ambaye ni Dullah, na tayari Nasra ana ujauzito mwingine. Hassan akabaki akiwa ameduaa Kwa maumivu akatafakari mpaka mama Nasra alipomshtua tena kwa swali lingine. Mwanangu Hassan, au nimekukumbusha machungu? Nisamee mwanangu, nilidhani unaweza kuwa unajua lolote. Yaani Nasra huyu ameleta baraa kwenye maisha yangu, amenisababishia matatizo sana, ameniaibisha na ananinyanyasa pia. Mama Nasra wakati huu alikuwa akiongea na kuinama, akajifunika usoni na kitenge na kuanza kulia. Hassan bado akakaa dakika chache kimya na kisha akaongea, hapana mama, hujanikumbusha machungu kiasi cha kushindwa hata kuongea. Hapana, ila nimekuwa nikilitafakari hili mama yangu. Kwa kweli mama Nasra mimi bado ni mke wangu kwa sababu sijampa talaka, lakini sina uhakika sana na pale alipo, ila ningependa nikutoe hofu tu kuwa mwanao yupo hai, nasikia yupo Iringa, ila hili suala la kwamba hajawahi kuwasiliana na wewe kabisa wala kufika hapa limenishtua kidogo. Hassan alikuwa akiongea huku mama Nasra kilio cha kwikwi kikiongezeka, akaongea, ina maana kweli Nasra ameenda kuishi Iringa, yupo hai, ameniacha mimi nateseka na mwanaye hapa? Akaongeza kilio cha kwikwi. Hassan akamsogelea na kuanza kumbembeleza, kujaribu kumtuliza, lakini haikufua dafu. Hapana Hassan, Nasra ni mwanangu, hakutakiwa kunifanyia hivi mimi mama yake. Mbona nimemlea vizuri tu, tazama aliyokufanyia wewe. Nashukuru una upendo Hassan mwanangu. Yaani Nasra alipata mume bora sana, ila akalia kwa sauti ya juu mama Nasra na kuendelea kuongea, lakini amekufanyia unyama, amekudhalilisha kiasi kwamba angekuwa ni mwanaume mwingine huenda asingefika hata kwangu hapa tena, lakini ameona hufai. Umetumia hela nyingi sana kumtibu kwa ajili ya ujinga wake na wanaume wake. Alitaka nini Nasra? Mama Nasra aliongea maneno mengi mfululizo yaliyomchoma mno Hassan. Wakati huu hata yeye Hassan kilio cha kwikwi kikaambatana naye. Akachomoa kitambaa chake kutoka katika mfuko wake wa suruali na kumfuta machozi mama yake na Nasra, kisha akajifuta na yeye kwa mkono wa shati lake. Naomba usilie sana mama, tafadhali. Mama Nasra akalia mpaka ikafika wakati presha ikashuka tena, akaanguka. Hapa Hassan akawa amechanganyikiwa tena. Wakati huu hata mtoto akawa ameamka kutoka usingizini na kuanza kulia. Hassan akamchukua mtoto na kukimbia haraka nje, ambako akachukua bajaji na kurudi nayo haraka nyumbani kwa mama Nasra, na kisha akamkimbiza hospitali. Alipofikishwa hospitali akaanza kupata msaada wa dharura. Hapa hali ikawa mbaya zaidi upande wa Hassan, akajikuta anatakiwa kugharamia matibabu pia. Akalipa karibu 70,000 hivi na sehemu kwa ajili ya matibabu. Akatoka nje na kupiga ukuta kwa hasira, huku akijisemea, E Mungu wangu, mambo gani haya yananitokea? Mbona unanipa mitihani migumu hivi? Akadondosha machozi. Hela aliyokuwa ameitoa kwa ajili ya matibabu ya mama yake na Nasra ndo ile hela ambayo alikuwa amepewa kwa ajili ya kulipia chumba, angalau apate mahali ambapo anaweza kulaza mbavu zake tu. Lakini ndio hiyo hela akawa ameanza kuipunguza kwa kutoa kwa ajili ya matibabu ya mama yake na Nasra. Alikuwa amembeba mtoto Amir, mtoto ambaye awali alidanganywa na Nasra kuwa ni mtoto wake, kumbe haikuwa hivyo. Akamtazama Amir sana kwa muda mrefu, wakati mwingine akalia sana. Mtoto naye akawakilia, alikuwa haelewi nini kilikuwa kikiendelea. Mtoto alikuwa akiamini kuwa yule ndio baba yake. Hassan siku hii alikuwa na hasira zaidi dhidi ya Nasra, hasa mara baada ya kugundua kuwa hajawahi kufika nyumbani kwao kabisa, hata kumwangalia mtoto tu.
kama si mama. Hassan akachukua simu yake na kumpigia Nasra. Wakati huo ilikuwa tayari ni saa 3 na madakika hivi usiku. Akaipiga simu ya Nasra, haikuchukua muda ikawa imepokelewa, na aliyepokea alikuwa ni Dullah. Hapa Hassan akaona potelea mbali, hana sababu ya kulikwepa hili. Mambo vipi Dullah? Akamsalimia Dullah ambaye akaitikia safi, wewe nani? Hassan akaitikia mimi Hassan hapa, nahitaji kuongea na Nasra, kuna jambo la muhimu inabidi nimwelekeze. Hapa Dullah akakaa kimya kwa muda kidogo, nadhani alikuwa ameduaa kusikia kuwa aliyekuwa anaongea naye alikuwa ni Hassan ambaye leo yeye anaishi na mke wake. Mamu hayupo hapa, unaniambiaje mimi habari za mamu? Dullah akajibu kwa ukali. Hassan akabaki kwenye msimamo wake, usidhani kwamba mimi sijui kuwa unaishi naye. Najua licha kuwa ni mke wangu, lakini hilo sio swala muhimu sana kwangu kwa wakati huu. Muhimu ni kuwa mpe simu niongee naye, kuna jambo ambalo ni muhimu sana inabidi niongee naye, na najua hii ni namba yake, kwa hiyo kwa namna yoyote lazima yupo hapo. Dullah akashindwa kuendelea kuongea, akakata simu. Puuzi huyu ananikatia simu, anajua mimi nampigia kwa nini Nasra. Hassan alikuwa amekasirika sana. Akarudi kuonana na daktari ili kujua hali ya mama yake na Nasra, huku akiwa amembeba Amir. Daktari akamwambia kuwa anaendelea vizuri tu, inabidi alale pale kwa ajili ya uangalizi wa karibu zaidi. Hapa Hassan akakaa na Amir maeneo ya hospitali mpaka ilipotimu majira ya saa 5 hivi na madakika usiku, alipoamua kuchukua bodaboda mpaka nyumbani kwa kina Nasra. Alipofika akaingia jikoni akapika chakula na kula, kisha wakaenda kulala sebuleni pamoja na mtoto. Kesho yake alfajiri sana akapika chai na kuipeleka hospitali kwa ajili ya mama yake na Nasra. Mama Nasra alikuwa anaendelea vizuri angalau wakati huu, lakini alipomuona tu Hassan akiwa anaingia akiwa amebeba chai, machozi akamdondoka. Mwanangu Hassan, nashukuru sana. Akajaribu kunywa chai kidogo, lakini akashindwa. Mpaka Hassan alipojaribu kumshawishi zaidi kidogo, ndipo akanywa kidogo zaidi, ikawa angalau. Ilipotimu majira saa 4:30 asubuhi, wakawa wamepewa baadhi ya madawa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Hassan akakodi bajaji iliyowapeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Nasra, ambapo akashinda hapo mpaka majira ya jioni. Ilipofika majira ya jioni akatamani kuondoka, lakini kulingana na hali ya mama yake na Nasra akasita kumwacha peke yake, tena akiwa na mtoto, tena akiwa na hali ile. Hassan alikuwa hana hata uwezo wa kuondoka na mtoto. Akajisemea, damu ya mtu hii, nisije nikaondoka naye hapa akaenda kupata shida huko, nije nipate matatizo. Ubaya mtu mwenyewe, mimi sina hata mahali pa kuishi. Akaamua tena kulala hapo tena siku hiyo. Kesho yake asubuhi akamwachia kiasi cha shilingi 30,000 mama yake na Nasra. Hii itakusaidia angalau mama, kwa ajili ya mboga mboga, kama kuna lolote, japo sipo vizuri, ila tunaweza kuwasiliana. Mama Nasra akamshukuru sana Hassan. Hassan akatoka na kurudi Manzese. Akiwa njiani akaamua kumwandikia message Nasra, sababu aliona hapati ushirikiano. Nasra, nilikupigia lakini akapokea Dullah, ila suala ni kwamba mama yako anaumwa sana, anaumwa sana, alafu yupo na mtoto isitoshe. Tafadhali kama unaona vipi, mchukue hata mtoto tu umpunguzie mzigo mama. Alipomaliza kuiandika message akarudia kuisoma, lakini moyo wake ukawa unasita kuituma. Baadaye akafumba macho na kubonyeza kitufe cha kutuma.
Alipofika Manzese, mfukoni tayari alikuwa amebakiwa na karibu na kiasi cha shilingi 100,000 hivi na sehemu. Ndipo akaamua kumtafuta dalali wake ambaye akamwambia kuwa chumba kilipatikana lakini kwa shilingi 40,000 kwa mwezi na kilitakiwa kulipwa kwa miezi 6. Hapa akaona changamoto zaidi Hassan, ikabidi aombe angalau kulipia kwa miezi 3, lakini huku akijua kulipia hiyo mfukoni atabaki hana kitu chochote kile, atabaki hana hata hela ya kula. Akaamua kulipia, lakini ikawa ni changamoto hata hela ya kubebea vitu vyake kutoka nyumbani kwa aliyekuwa mwenye nyumba wake. Mpaka hapa alipolipia wakati huu, hapa akaona hamna namna nyingine, akampigia tena simu Mamu. Mamu, mambo? Akamsalimia na kumsimulia yale ambayo amekutana nayo kwa mama yake na Nasra. Makubwa hayo. Upo wapi kwanza Hassan? Unisimulie vizuri, maana naona hata kwenye simu sikuelewi vizuri. Hassan akajibu, kwani upo wapi? Au upo hapo nyumbani nije? Hassan akamuuliza Mamu ambaye akajibu, ya nipo hapa nyumbani, njoo. Hassan akaona hii ndio fursa, muda huo huo akashika njia mpaka kwa Mamu ambaye akamkuta akiwa anapika. Afadhali, maana njaa nilionayo hapa sio poa. Hassan akaongea huku akikaa kwenye kiti, usijali, kuna chakula cha kutosha hapa. Ehe, niambie imekuwaje kuko kwa mama yake na Nasra? Manake nimeona kama sikuelewi vizuri hivi. Yaani Nasra ni rafiki yangu, ila sijui huyu Dullah kampa nini. Mamu akaongea huku akiendelea kupika. Hassan akaanza kumsimulia mpaka mwisho. Mamu akabaki akiwa amedua. Pole aisee, kwa hiyo kodi umefanyaje sasa kama ndio hela zimeishia huko tena? Mamu akamuuliza Hassan, we acha tu, nimepata chumba cha 40,000 nashukuru Mungu. Hata hivyo nimelipia kwa miezi 3 hela ambayo ilikuwa imebaki. Hivi nataka nijichange nikachukue gari ili nikabebe vyombo. Hata nikipata mtu wa kunikopesha hata 50,000 hivi, hata kama itakuwa kwa riba, angalau nipate ya kula kidogo na kwa ajili ya kukodia gari itakuwa ni vizuri. Hapa Hassan akaingizia kiakili swala la kuomba msaada wa pesa tena kutoka kwa Mamu. Hapo kazi, mimi nitakupa hiyo shilingi 50,000, ila utanirudishia 50,000 hiyo hiyo. Nashukuru Mamu, mbona halina shida, yani hapo utakuwa umeniokoa sana. Ndipo Mamu akamkabidhi kiasi cha shilingi 50,000, kisha wakala chakula. Hassan akatoka. Jioni ya siku hii akabeba vyombo vyake na kuhamia rasmi katika chumba chake kipya. Kesho yake akaanza kuhudhuria tena sokoni Mabibo, ambapo wakati huu akawa akifanya kazi ya kubeba mizigo tu, hasa matunda kama kuli, ili angalau aendelee kujikimu kiuchumi. Wakati mwingine akaendelea kutuma angalau 3,000, 5,000 kwa mama yake na Nasra. Siku moja majira ya asubuhi akawa amempigia simu mama yake na Nasra ili kumjulia hali, lakini simu ikawa haipokelewi. Ikaita tu kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka inafika majira ya saa 6 mchana. Hapa Hassan akaanza kupata wasiwasi, ndipo akaamua kutoka Mabibo sokoni na kuelekea Kibaha kumtazama mama yake na Nasra, kwa nini alikuwa apokei simu, na kutokana na hali aliyomwacha nayo akawa anapata mashaka zaidi. Akapanda gari mpaka Kibaha. Alipofika nyumbani kwa kina Nasra akashtuka kulikuwa na kundi kubwa la watu nyumbani kwa kina Nasra. Akaanza kutembea haraka haraka, akasogea huku moyo wake ukiwa umemlipuka mno. Akasogea na kuanza kujipenyeza katikati ya watu kwa kusukuma watu kuelekea ndani. Alipoingia akashtuka kuona kuwa kulikuwa na kundi kubwa pia la majirani ndani, huku mwanamke mmoja akiwa amembeba Amir ambaye alikuwa analia. Ndipo Hassan Akaamua kuhoji na akawa ameambiwa kuwa Bi.Sharifa, yaani mama yake na Nasra, amekutwa akiwa amefariki chumbani kwake. Inasemekana kuwa huenda alifariki usiku wa siku iliyopita, japo watu wamechelewa kujua kutokana na yeye kuishi mwenyewe tu pamoja na mjukuu wake ambaye ni mdogo sana, na majirani wamegundua mara baada ya kusikia mtoto akilia usiku kucha. Mpaka asubuhi yote mtoto alikuwa bado analia. Ndipo akasogea kuja kuangalia kuna nini. Hatimaye ikawa imebainika kuwa Bi.Sharifa, yaani mama yake na Nasra, alikuwa amefariki. Hassan kusikia maneno haya, mapigo yake ya moyo yakamuenda mbio. Hapa akajikuta ametupa mbali haiba ya wanaume kulia ndani kwa ndani, akalia kwa sauti ya juu sana na kupiga magoti chini. Nasra, Nasra, umefanya nini Nasra? Yaani umelewa na mapenzi ya Dullah kiasi kwamba unamwacha mpaka mama afe kama mnyama. Ah. Akalia mno Hassan mpaka ikafika hatua ya kushikwa na watu huku akimbembeleza. Akaingia chumbani na kuona mwili wa Bi.Sharifa, yaani mama yake na Nasra, ukiwa umefunikwa kitandani. Akapiga magoti na kulia sana. Nisamee mama, sikujua yangetokea haya, bora ningebaki hapa, huenda lisingetokea hili. Ningekupeleka hata hospitali tu, tungerudi tukiwa tunacheka kwenye bajaji. Alilia mno Hassan mpaka akawa ametolewa tena pale na kurudishwa sebuleni tayari kwa ajili ya kuanza taratibu za mazishi. Hapa Hassan akabaki akiwa anaendelea kulia, ndipo akachukua simu yake na kumpigia Nasra mke wake. Wakati huu Nasra mwenyewe akawa amepokea. Nasra, Nasra, kwa nini unafanya haya Nasra? Alikuwa anaongea tu mara baada ya Nasra kupokea simu huku akilia. Hassan akaendelea, anyway, naomba fanya vyovyote vile, njoo nyumbani haraka. Mama ana hali mbaya mno, ana shida kubwa mno, naomba uje haraka. Hapa ndipo hata Nasra akashtuka. Ana shida gani? Sauti yake iliashiria kuwa alikuwa na hofu kabisa. Hassan akamjibu, tafadhali wewe njoo tu nyumbani, jitahidi. Akaongea kisha akakata simu. Hassan wakati huu alikuwa anamchukia mno kutokana na yale ambayo alikuwa tayari amekwisha kuyafanya. Upendo wake ulikuwa umeanza kugeuka kuwa chuki. Aliyoyafanya Nasra yalimuumiza sana. Akakumbuka kauli za mama yake pamoja na kaka yake, namna ambavyo walimuonya wakati akiwa anataka kumuoa Nasra, lakini hakuwa tayari kuwaelewa sababu alikuwa tayari amekwisha kupenda. Hakutaka kusikiliza familia kiasi cha familia yote kususia hata harusi yao. Pekee ndiye aliyesimama upande wa Nasra, na leo Nasra amekuwa mwiba mkali dhidi yake. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.